Tuna mikoa zaidi ya 15 Tanzania ambayo haina mgonjwa wowote wa COVID-19. Kwa hiyo kwenye hili tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimama imara katika kuongoza mapambano dhidi ya COVID-19. Habari njema kwa Watanzania, kama nilivyosema, ugonjwa wa Corona unaelekea kuisha nchini Tanzania. Mikoa zaidi ya 15 haina wagonjwa ikiwemo mkoa wa Dodoma. Na nyewe wenyewe ni mashahidi, mmeangalia katika kituo chetu cha afya Mkonze, na ndio maana nimepita sijavaa maski kwa sababu ana zaidi ya wiki hakuna mgonjwa wa Corona. Nitumie fursa hii kuwapongeza watoa huduma za afya, makamanda yetu, majemedari wetu, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mmeifanya katika kuwahudumia wagonjwa. Lakini habari njema, nashukuru mmeniambia nyie ambao mko hapa pia hakuna ambaye amepata maambukizi. Kwa hiyo tunaendelea kuthamini na kupongeza mchango wenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kubwa ambalo lakini nataka kulisisitiza, sambamba na kuwa kwamba tunaelekea kumaliza ugonjwa wa Corona nchini Tanzania, na waomba Watanzania wasibweteke. Tuendelee kuchukua tahadhari kwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, lakini pia kuhakikisha tunavaa barakoa endapo tutakuwa katika mikusanyiko. Na barakoa ambazo tunazihamasisha ni barakoa za vitambaa, lakini pia tunahamasisha kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa kwenye hili niendelee tena kuwahakikishia Watanzania kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ambayo serikali tumeiweka ya kupambana na Corona, mikakati hiyo imeleta matunda chanya. Wagonjwa wa Corona wamepungua sana katika nchi yetu, na sasa hivi nitapita mkoa kwa mkoa kwenye vituo vyote ambapo tulikuwa tunaweka wagonjwa wa Corona ili tuweze kuhakiki na kufanya tathmini ya hali ya ugonjwa huu. Haya mambo mazuri ambayo tunayasema ya kwamba Corona inaelekea kuisha Tanzania yasitufanye basi tukabweteka. Maana lengo la serikali sasa hivi tunaondoka kwenye kudhibiti, kauli mbiu yetu sasa hivi ni tokomeza Corona Tanzania, na kwa pamoja tutaweza kuishinda Corona Tanzania. Mwisho niwashukuru sana Watanzania na viongozi wa dini kwa kuitikia wito wa kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na madhara makubwa ya janga hili la COVID-19. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi wakati tumeweka mikakati ya kisayansi ya kukabiliana na Corona, tumeona pia Watanzania wakiendelea kuiombea mema nchi yetu, na hivi leo tunafurahi tuko Mkonze, kituo cha afya cha Mkonze, moja ya vituo vilivyokuwa vinaweka wagonjwa wa COVID-19 Dodoma, hatuna mgonjwa wa Corona. Kama nilivyosema, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuchukue tahadhari. Kwa hiyo hata mkienda UDOM ambako tulikuwa tunaweka wagonjwa, sasa hivi hatuna mgonjwa yoyote wa Corona. Hizo ndio habari njema kwa Watanzania.